Ni uzinduzi wa zoezi la uwekaji alama za mipaka na mabango ya makatazo ya shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 za mito na vyanzo mbalimbali vya maji lililoambatana na zoezi la ufukuaji wa mito linalofanywa na Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu lililofanyika katika kata ya Mzumbe wilayani Mvomero mkoani Morogoro na kushuhudiwa na wananchi na viongozi mbalimbali ikiwemo mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela. Hii ni Nia24 TV na mimi ni Samson Simon.
Kama udongo wetu unaruhusu kulima mazao ya muda mrefu, kama ni mgomba, tuambie wananchi walime migomba. Kama ni machungwa, watu walime machungwa. Kama ni maparachichi yanakubalika, watu walime maparachichi, ili kulinda mto, lakini pia kuwafanya wananchi wasiwe maskini. Kwa hiyo hili ndio ujumbe ambao tumekuja nao leo. Haya tuliyoyasema, maana kuna tabia ya kugeukana hapa, si ndio hivyo? Mkuu wa mkoa ndio huyu, baada ya miaka kadhaa amehamishwa, ameenda kwingine. Mkuu wa wilaya ndio huyu, baada ya miaka kadhaa amepata promotion, ameenda mara fulani. Mkurugenzi wa bonde ndio huyu hapa, baada ya miaka kadhaa amepata promotion, ndio ameenda kule. Mnakutana na viongozi wapya miaka 10 20 ijayo, mnaanza kuambia nyinyi wavamizi, hamuoni beacon hii? Si mnanielewa eh? Nyinyi wavamizi, hamuoni bango hili liliwazuia tangu mwanzo, unalimaje? Na wewe mzazi uliyesikiliza hata hiyo hotuba huwezi hata kuikumbuka, au ulishakuwa mtu mzima, au na ulianzisha maisha mengine. Watoto wanaanza kuhangaika. Shamba letu sisi tulikuwa tunakuja hapa na wazazi wetu, anatuacha kwenye mti, tunakula wali wa jana, yeye analima, halafu leo tunafukuzwa. Kwa hiyo mkurugenzi wa bonde, yale maelezo uliyoyasema kwamba eneo hatujawanyang'anya, maeneo ni ya kwao, lakini tutawaelekeza namna nzuri zaidi ya kuyatumia. Andika kwa maandishi, barua hiyo ilete kwa wananchi huku, ibaki kama ushahidi. Tukizinguana mbele ya safari, tunazinguana wote, tunasema tuna barua yenu hapa. Maana tuna sisi wanadamu tunaye rais mwema, anawapenda watu, hapendi kuona wanaonewa, hapendi kuona wanadhulumiwa. Miaka 20 50 ijayo mnakuta viongozi wengine wapya kabisa, na nyinyi mmebaki na watukuu au vijukuu ndio wanabaki hapa maeneo ya mababu zetu, wanabaki kueleza, tunaona hata ushahidi. Lakini ukipata zile barua tunasema bana, mbona babu yangu alikuwa na hii barua hapa? Nionyeshe wewe mkuu wa wilaya, wapi huyu babu alilipofidia? Mimi na barua yenu hii hapa, wewe tuonyeshe wapi alisaini kulipofidia. Si mnanielewa eh?
Jina naitwa Elibariki Joseph Mase, mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Zoezi hili linalofanyika sasa ni zoezi endelevu. Tutafukua mito yote iliyoko ndani ya bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Tumeanza sasa kwa mto Mlali na tumeshaweka vigingi zaidi ya 400 na vinawekwa umbali wa mita 50 50 na vinapimwa kutoka mita 60 kutoka kwenye kingo za mto. Na mito hii ambayo imeanzwa kwa awamu ya kwanza, tutafukua mito mitano ambayo ndio mto Mlali, mto Mgeta, mto Mgera, kuna mto Ngerengere. Hii mito yote itafukuliwa. Tunachokifanya ni kwa sababu tu mito imejaa tope. Tope limejaa, kwa hiyo tunachokifanya ni kutoa lile tope lililoko chini ya mto na kuacha mto uwe huru. Hatuingilii kwenye eneo la mtu wala hatuhamishi mto, ila tunafukua lile tope lililopo. Na ni zoezi ambalo huwa ni la kawaida tunalifanya, pia na kuweka mipaka. Maana ongezeko la tope mtoni ni kutokana na shughuli zinazofanyika kwenye vyanzo vya maji au kando kando ya mito. Kwa hiyo mvua ikinyesha ile tope linaingia. Kuepusha hivyo ina maana ni kuweka mipaka na kutambua shughuli ambazo zinafanyika ndani ya ile mita 60. Pia kutoa elimu kwa wanayeshughulika walioko kwenye maeneo ya mita 60 kuona zao gani rafiki linaweza likasaidia mwananchi mwenyewe kupata kipato cha kiuchumi, lakini pia ikasaidia kupunguza tope. Ikumbukwe kwamba ndani ya hii mito tunayoanza kuifukua ndicho chanzo pekee ambacho ndio maji yanayoenda kwenye chanzo pekee ambacho kinategemea kwa asilimia 78 Manispaa Morogoro, kwa maana bwawa la Mindu ndicho chanzo kinachotegemewa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha tu mito inakuwa na mtiririko sahihi. Tunachopenda tu kusema Watanzania kwa ujumla kwamba vyanzo vyetu vya maji, tunapoishi tunahitaji kuishi rafiki na vyanzo vyetu vya maji. Tunatakiwa tukae, tuishi na tuone jinsi gani tunaweza kuhifadhi rasilimali adimu ambayo huwezi kuipata kwa thamani yoyote ile, isipokuwa kama sisi Watanzania tumepata thamani ikiwa ni bure, ni asili Mwenyezi Mungu katupa, lakini lazima tuitunze.